Naam, baada ya ukimya mrefu, Samia Suluhu na CCM sasa wametuma onyo kali kwa Chadema na kiongozi wao Tundu Lissu. Je, unafahamu kuwa uongozi wa CCM sasa umekasirika na umesema hautakaa kimya tena kuangalia chama cha Tundu Lissu Chadema kikiendelea kuiharibia jina serikali ya Mama Samia? CCM sasa wametangaza vita rasmi ya kisiasa, na ujumbe huu wa mwisho walioutoa CCM leo utakushangaza na utakuacha mdomo wazi. Jiunge nami nikupe habari nzima, lakini kama kawaida yetu, kabla tusonge mbele, hakikisha umebonyeza like, kisha baada ya kulike video hii hakikisha umebonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mtazamaji wangu, sura mpya katika nyanja ya kisiasa za Tanzania inaonekana kujitokeza baada ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na Samia Suluhu kutangaza rasmi kuwa chama hicho tawala hakitanyamaza tena au kukaa kimya tena kutokana na kukosolewa, kuharibiwa jina, shutuma na madai yanayotolewa na chama cha upinzani cha Tundu Lissu Chadema. Kauli hiyo ya uongozi wa CCM imekuja wakati mvutano wa kisiasa ukiwa umeendelea kushika kasi nchini kote, hasa huku mvutano wa kisheria unaomhusisha mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu ukiendelea kuvutia hisia za kitaifa na kimataifa. Kwa miezi kadhaa viongozi kutoka Chadema wamekuwa wakiikosoa mara kwa mara serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wakiibua wasiwasi kuhusu utawala wa Tanzania, demokrasia ya Tanzania, haki za binadamu Tanzania na usimamizi wa uchumi Tanzania, huku sasa CCM wakiamua hawatakaa kimya tena. Nyingi ya kauli hizo wanadai zimezua mijadala mikali miongoni mwa Watanzania mitandaoni na kwenye mikutano ya hadhara ya kisiasa. Na sasa CCM imeingia uwanjani kupambana na vita hivi. Sasa CCM ya Samia inasema iko tayari kujikwamua kisiasa, kupambana uso kwa uso na chama cha Tundu Lissu. Akizungumza wakati wa mkutano wa hadhara wilayani Same mkoani Kilimanjaro, katibu wa mkuu wa mrengo wa wazazi wa CCM kwa niaba ya uongozi wa CCM Ally Hapi ametangaza kuwa chama tawala cha Mama Samia kimeamua rasmi kujibu moja kwa moja, kupambana moja kwa moja na madai yanayotolewa na viongozi wa upinzani. Kwa mujibu wa Hapi, CCM inaamini kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani ndani ya chama cha Tundu Lissu wamekuwa wakisambaza taarifa za uongo, taarifa za upotoshaji kuhusu mambo ya kitaifa na utendakazi wa serikali ya Samia Suluhu. Alisema kauli hizo za Chadema zina uwezo wa kuleta migogoro, uvumi, taharuki isiyo ya lazima kati ya wananchi wa Tanzania na serikali ya mama iwapo zitaachwa bila majibu. Kutokana na hali hiyo, sasa hivi wamesema chama tawala cha CCM kimeamua kuingilia vita hivi, kimeamua kuanza kutoa kile kinachoeleza kuwa ni majibu ya moja kwa moja ya ukweli na yanayoungwa mkono na takwimu na ushahidi na takwimu za serikali kukosoa madai ya Chadema ambayo ni ya uongo. Tangazo linawakilisha mabadiliko yanayoonekana katika mkakati. Mtazamaji, kwa muda wakosoaji wameishutumu CCM kwa kuruhusu simulizi za upinzani kutawala mijadala ya umma, hasa kwenye mitandao ya kijamii ambapo mijadala ya kisiasa mara nyingi huenea kwa kasi. Baadhi ya wafuasi wa CCM wamedai kuwa mafanikio ya serikali ya Samia hayazingatiwi vya kutosha, huku ukosoaji wa upinzani ukiendelea kupata mvuto miongoni mwa baadhi ya watu. Ni kutokana na hali hiyo ambapo Ally Hapi kutoka kwa uongozi wa CCM aliweka bayana kuwa chama tawala kina nia ya kuwa mkali zaidi katika kutetea rekodi zake. Katika hotuba yake, Hapi alizungumzia hasa kauli za makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche. Kwa mujibu wa Hapi, viongozi wa upinzani wanapodai kuwa Chadema ndiyo tumaini pekee la Watanzania, CCM ina wajibu ya kupinga madai hayo na kuwasilisha mtazamo wake. Alisema kuwa ushindani wa kisiasa unapaswa kuzingatia ukweli badala ya kauli mbiu. Kwa CCM, hii ina maana ya kuingia kwenye medani ya siasa na ushahidi, taarifa za utendaji wa serikali na viashiria vya kiuchumi ambavyo wanaamini vinaunga mkono mafanikio ya utawala wa Rais Samia. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa upande wao wanasema muda wa tangazo hili ni muhimu. Linakuja kipindi ambacho Chadema imezidi kuikosoa serikali ya Samia, hasa kufuatia kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa Tundu Lissu. Chama cha upinzani mara kwa mara kimekuwa kikishutumu taasisi za serikali ya Samia kwa kutotendewa haki na kimetaka mageuzi makubwa zaidi ya kidemokrasia.
Wakati huo huo, wafuasi wa serikali wameishutumu Chadema ya Tundu Lissu kwa kutia chumvi masuala ya kisiasa na kuiwasilisha Tanzania vibaya kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa miezi mingi, baadhi ya viongozi wa CCM wamechagua kutojibu moja kwa moja kila tuhuma za upinzani. Badala yake, viongozi wa serikali mara nyingi waliegemea taarifa rasmi kutoka kwa wizara na taasisi. Hata hivyo, kauli za Ally Hapi kutoka CCM zinaonyesha kuwa chama tawala sasa kinataka mkakati wa kukabiliana na siasa zinazoonekana zaidi. Wafuasi wa chama tawala walikaribisha tangazo hilo kutoka kwa uongozi wa CCM. Baadhi walihoji kuwa wanasiasa wa upinzani wamefurahia kwa muda mrefu uhuru mwingi wa kukosoa sera za serikali ya mama bila kukabiliwa na makaripio ya kina. Kwa mujibu wa kundi hili, wananchi wanastahili kusikiliza pande zote mbili za hoja za kisiasa kabla ya kutoa hukumu, na hivyo ndiyo maana CCM imetangaza kuingilia rasmi vita hivi. Wengine wanaamini kwamba mwitikio mkubwa wa kisiasa kutoka kwa CCM unaweza kuboresha uelewa wa umma wa mipango ya serikali. Kwa upande mwingine, wafuasi wa upinzani wanalitazama tangazo hilo kwa njia tofauti. Wengine wanaamini kwamba ukosoaji wa vitendo vya serikali ni sehemu ya kawaida ya demokrasia na haipaswi kuzingatiwa kama shambulio kwa serikali. Wanasema kuwa vyama vya kisiasa nchini lazima viruhusiwe kuhoji maamuzi ya serikali bila kushutumiwa kueneza habari potofu. Kinachoonekana wazi ni kwamba CCM inaonekana imedhamiria kutetea rekodi ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa jeuri zaidi kuliko hapo awali. Chama tawala kinaamini kuwa kina mafanikio yanayostahili kutambuliwa. Miongoni mwa maeneo yanayoangaziwa mara kwa mara na wafuasi wa serikali ni miradi ya miundombinu, mageuzi ya kiuchumi, ushirikiano wa kidiplomasia, vivutio vya uwekezaji na uboreshaji wa huduma za kijamii. Viongozi wa CCM wanahoji kwamba mafanikio haya mara nyingi hayazingatiwi na wakosoaji wa upinzani. Wanasema Watanzania wanastahili mjadala wenye uwiano unaojumuisha mafanikio na changamoto. Wakati huo huo, viongozi wa Chadema wanaendelea kusisitiza kwamba ukosoaji wao ni muhimu kwa sababu wanaamini mambo mazito bado yanahitaji kushughulikiwa. Hizi ni pamoja na wasiwasi kuhusu uhuru wa kidemokrasia, uwajibikaji na ushindani wa kisiasa. Kama matokeo, mjadala wa kisiasa unatarajiwa kuwa mkali zaidi katika miezi ijayo. Kwa hivyo, tangazo kutoka kwa Ally Hapi ndani ya uongozi wa CCM linaashiria zaidi ya hotuba nyingine ya kisiasa. Inaashiria mwanzo wa kile kinachoweza kuwa kampeni endelevu ya CCM na vita vikali kati ya Chadema na chama tawala. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan, hali hiyo inatoa fursa na changamoto zaidi. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia ama nimejaliwa kukuandalia katika video au taarifa hizi. Ningependa kusikia maoni yako upande wa comment section ama upande wa maoni chini ya video hii. Nijuze unachofikiria kuhusiana na suala hili la CCM kutangaza vita rasmi vya kisiasa na Chadema. Vile vile mtazamaji, like video hii, subscribe, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen.